Siku kadhaa zilizopita jeshi la polisi mkoani Kilimanjaro lilitoa taarifa ya kukamatwa kwa watu wanne ikiwemo houseboy ambaye anatuhumiwa kwenye mauaji ya mama mmoja anayefahamika kwa jina la Elizabeth Shayo. Sasa mara baada ya kutoa taarifa hiyo, familia ikiwemo watoto wa marehemu wamezungumza na vyombo vya habari na kuiomba serikali pamoja na jeshi la polisi kuweza kuliangalia upya swala hilo, ikiwemo kuwakamata baadhi ya watu ambao wanahisiwa au kudaiwa kuhusika kwenye mauaji hayo, ikiwemo majina ya watu ambao walikuwepo kwenye barua ambayo aliiandika marehemu akidai kwamba kuna watu ambao walikuwa wanamtishia.
Kwa jina naitwa Modesta Bernard Shayo, ni mtoto wa marehemu Elizabeth Bernard Shayo. Mama yetu alipotea siku ya Ijumaa, tukapigiwa simu na ndugu yetu ambaye mmoja anaitwa Steven kwamba ameenda nyumbani, amemkuta amefuatwa na ule kijana wa kazi. Akaambiwa kwamba mama ameondoka kwenda kununua dawa lakini hajarudi. Maana sisi tunaishi Dar es Salaam. Tukapanda gari tukaja Moshi. Tumefika ile Jumapili asubuhi tukamkuta ile kijana wa kazi. Basi tukabidi tumchukue ile kijana na kwenda naye kituo cha polisi na yeye akatoe maelezo. Baada ya hapo tukaanza kumtafuta mama, sio hospitalini, sio mtoni, wapi, tukaenda kila mahali lakini hatukumuona mama. Siku ya Jumanne saa 7 tuko tu ndani tumepumzika na dada yangu, tunawaza tuende tukamtafute wapi tena mama yetu. Kidogo tunakaa kama nusu saa tunaona magari ya maskari. Wanashuka wapi? Kuna bonde ambalo linaitwa Mto Gona. Wameshuka kule, tunashangaa tu wanapanda, wanasema ni mama kama mama, ni Elizabeth, ni Elizabeth. Baada ya hapo kule ndugu zetu wakawa wameshafika kwenda kuangalia kule ni mwili wa mama yetu. Kauliwa na mpaka ameshaoza, wadudu wanatoka. Wakafika, tunashangaa, he, mbona siku zote tulikuwa tukiwatafuta tuwaoni, tukimtafuta mama tuwaoni hao akishirikiana na sisi. Lakini siku ambayo mama amepatikana, mwili wake umepatikana, tunawaona hao wamemiminika. Wakatoa hela wakawapa vijana, wakabeba ule mwili kule mtoni. Walivyobeba wakachukua, wakanunua geneza wao wao, kaburi likachimbwa haraka haraka. Basi kukawa na mchungaji, kwa sababu yule alikuwa ni mtumishi wa Mungu, alikuwa anaenda kanisani. Akaja mchungaji kwa ajili ya kumuombea ibada yake ya maziko. Ile ibada wakaikatisha katikati, wakisema kwamba mama yetu ananuka. Wakaita vijana wale wale ambao waliwapa hela 100,000 ili wamtoe mama kule mtoni. Wakawaambia bebeni ile geneza haraka haraka, wakashusha kwenye shimo. Wakaanza kufukia haraka haraka bila kujua kwamba huyu ni mtu ambaye ana watoto wanatakiwa nao watamke neno lao. Wakafukia haraka haraka, walipomaliza kufukia wakaenda wakanunua machupa ya pombe kali, wakakaa wakanywa. Wamekunywa, wamemaliza, wanafurahi, wanacheka, wakawasha magari yao wakaondoka. Sisi tukabaki, watoto wa marehemu tukabaki hatuelewi tuanzie wapi wala tuelekee wapi. Tukienda polisi, hata mkuu wa kituo cha Himo anatuambia niko busy, niko busy, lakini tunamuona amekaa afanyi chochote. Tukasema sasa si haki yetu tutaipata wapi? Kwa hiyo haki yetu tunaitaka hapa. Tunaomba serikali itusaidie. Mama Samia, unatusikia? Mama yetu kauliwa kifo kibaya. Hatuna mama sisi. Kisa ni vitu hivi ambavyo vinapita tu vya dunia mama. Tunahitaji msaada wako. Kaja wakarudishwa tena, tukaenda kwa RPC nani Moshi. Akatoa amri kwamba wakamatwe tena, wakakamatwa. Lakini wakaja wakakaa ndani ya wiki moja wakatoa milioni 10. Kwa sababu sisi hatuna pesa, wao wanatumia pesa zao kutuziaki sisi. Wakatoa milioni 10 na sasa hivi wako nje. Mheshimiwa, tunaomba utusaidie. Hatuna kimbilio jingine zaidi yako wewe. Tunahitaji utamke neno moja ambalo sisi litatuliza mioyo yetu na mama yetu kule aliko atatulia. Naomba serikali tusaidie. Mnasikia Mama Samia, unasikia? We ni mama. Wewe ni mama kama mama yetu aliyeuawa. Tunakuomba hizi taarifa ukiziona ufanyie kazi mama. Nakuomba.
Kwa jina naitwa Lilian, ni mtoto wa marehemu Mama Elizabeth Bernard Shayo. Kwa kweli na uchungu sana. Mamangu ameuawa kwa kifo kibaya. Ameuawa ameuawa na matofali, ameuawa akatobolewa macho, ameuawa akaenda kutupwa mtoni. Lakini kwa taarifa ambayo tunazozisikia kwa sasa hivi, tunasikia mama yetu eti wale watuhumiwa ambao tulikuta barua ndani ambao mama yetu alisema ni kifa. Hii barua mmeikuta huko ndani ni hao watu wawili wametoa milioni 10, wamepewa mzamana. Ndugu Mheshimiwa Mama Samia, tunaomba utusaidie. Ni mzamana gani huo wa kifo cha mauaji unatolewa?
Kwa majina naitwa Amedeus Bernard Shayo, mtoto wa marehemu Elizabeth Bernard Shayo. Baada ya upelelezi kuendelea kufanyika, ikaonekana yule kijana ambaye alikuwa anaishi na mama ametoroka, baadaye akakamatiwa Dodoma.
Baada ya kukamatiwa Dodoma, akaletwa kituo kidogo cha Himo pamoja na mtuhumiwa mwingine kwa jina anaitwa Sogeza ambao alikuwa anaishi maeneo yale, pia alikamatwa akawekwa kizuizini. Baada ya kufanya uchunguzi, upelelezi ulivyoendelea, ukaonekana ndani kwa mama kuna barua ambayo mama aliacha kwamba alipata matishio na watu wawili. Baada ya kuona barua ile, tuliipeleka kituo cha polisi. Baada ya hapo, wale watuhumiwa ambao walitajwa kwamba ni wahusika wa matishio walikuja kutuomba msamaha, wakafanya kikao. Baada ya kutuomba msamaha, tukawaambia sheria zitafuata mkondo wake. Wakaenda kukamata watu wanaowajua wao kwamba wanawapeleka kituoni kwamba ndio waliomuua mama, na polisi wakawachukua wakawahifadhi. Baadaye tukaenda tukawaambia polisi kwamba hao waliomuua mama si hawa waliowakamata, ila hawa waliowaleta waliomuua mama nao ni watuhumiwa pia, ndio walioandikwa kwenye barua hiyo tuliowaletea kwamba wamemtishia mama kumuua. Baadaye wakakamatwa wakawekwa kizuizini, wakaja wakaachiwa tena kwa mzamana. Tukaenda kwa OCD wa Moshi mjini, tukatoa taarifa, OCD akatoa nusu saa, wakamatwa, wakakamatwa. Tukashangaa tena wiki moja tu wameachiwa. Haki haionekani kwamba inatendeka. Hii eneo la Moshi Himo Darajani, mauaji yamekuwa yakitokea sana, lakini kwa sababu ya rushwa inakuwa inafanyika, bado mauaji hayo yanaendelea kutokea. Tunaomba utusaidie kukomesha tatizo hili ambalo linakabili eneo hili.
Baada ya malalamiko hayo, Ayo TV pamoja na millardayo.com ilimtafuta kamanda wa polisi mkoani Kilimanjaro Simon Maigwa, ambaye alizungumza na kusema kwamba hana taarifa zozote za watu wengine ambao wanadaiwa kuhusika kwenye mauaji hayo, na kama kuna mtu ambaye ana taarifa nyingine zinazohusiana na swala hilo aweze kufika ofisini kwake, kwa sababu baada ya kumhoji mtuhumiwa ambaye anahusika kwenye mauaji alidai kwamba alishirikiana na watu wanne ambao ndo mpaka sasa hivi wanashikiliwa.
Taarifa hizo tulikuwa nazo, lakini sasa tofauti tunaposema mauaji, hivi barua na mauaji kipi kina ukubwa?
Ndio.
Huyu mtu amekiri kwamba mimi niliua kwa sababu ya kutaka 1, 2, 3. Ni kipi ambacho utasimama nacho mahakamani alafu ushahidi ukasimama? Sasa hii sasa hatuwezi kuwa ndio base ya kutaka, wakati huyu mtu amekiri na ameenda kwa mlinzi wa amani amekiri na ametaja wale wenzake nao amekiri, tumekamilisha upelelezi. Sasa tukianza kutafuta vitu ambavyo hatuwezi kuviprove, ni kitu ambacho ni nani, kwa sababu mwanzoni sisi tunachukulia kwamba ni mtu amepotea, na ukitaka kumuona nimeendelea baada ya kuona kwamba watu wanafuatilia doti. Kwa hiyo hata pale alipokutwa ni kwamba walimuulia ndani. Tena aliongeza kwamba walimbaka, lakini kwa sababu alikuwa ameshaharibika, tunaangalia kubaka na mauaji ipi na kubwa, unaweka ile kesi kubwa mzee.
Lakini kuna familia inasema kwamba kuna baadhi ya wale ambao walihusika kwenye mauaji wengine wameachiwa na waliokamatwa sio hao. Hili nalo pengine kamanda umelifuatilia pia?
Hao nao wasema mimi sikusikia wakiniambia, na kama yupo mtu analalamika kwamba waliokamatwa sio hayo, haja tuoneshe ni nani huyo alifanya haya matendo akiwa anashuhudia. Sisi tutashughulika, tutamuongeza kama sehemu ya watu wenye nani, kwa sababu wauaji tunajua wanapati.
Kwa hiyo hakuna walioachiwa kama inavyodaiwa.
Huyu mtu alitaja watu, yeye alitaja ashirikia na watu wanne, tumewakamata wote, kwa sababu huyu amekiri mwenyewe, akapelekwa kwa mlinzi wa amani akakiri na akataja hao watu. Sasa kama kuna mtu mwingine, maana hatuwezi kukamata kijiji kizima bila kuwa na ushahidi. Lakini nikianza kuleta fitina za watu wengine, na kama kuna kesi nyingine ambayo inakuwa associated na hiyo, waniletee, mimi sina mezani kwangu.